Si kwa age ambayo binadamu tunaiangalia, lakini katika namna moja ama nyingine sisi sote ni familia.
Mm. Mm.
Kazi yako ni sisi ndio watoto.
Mm.
Tunasema wewe ni mti una mzizi, sisi ni matawi.
Mm. Mm.
Haya matawi bila wewe hayawezi kusimama.
Mm.
Lazima matawi yawe yana shina jema ili yaweze kuhold na mizizi imara.
Mm. Na mizizi imara. Mm.
Mizizi tunajua iko imara, shina unatuonyesha.
Mm.
Kikubwa tumwombee mtoto wetu heri, tunamwombea heri, afya tele, inshallah.
Amina. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie usimame, uendelee na kazi pale utakapo.
Amina. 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 Amen.
Amen.
Mama Jembe.
Tunajua ukarithi kuongea mama kule.
Mama Jembe. Kumbe Maana hapo amekutana na mstari wa Biblia sasa.
Kule.
Chini mkafia kwamba mje kuja kuniona mimi pamoja na mwanangu. Kwa hiyo mimi hasa ninachojali ni muda na lile wazo ambalo mmeweza kufikiria. Mmeweza kufikiri kwa niaba yetu sisi hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa upendo na kwa kweli na nimefarijika. Sio mimi peke yangu, mimi pamoja na familia yangu. Kwa bahati mbaya mume wangu hamjakuta, lakini najua wakati mwingine pia mkija mtamkuta, na mimi ni mke.
Sawa kabisa.
Nipo kwenye ndoa huu mwaka wa 4 toka 2014.
Sawa sawa.
Kwa karibu mkongwe.
Ah, hongera sawa sawa.
Hongera, hongera.
Kwa hiyo jamani, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Yaani kwa moyo mlioonyesha kwa kweli, yani mmenigusa. Yaani nimefarijika sana, yaani nimefarijika sana sana kwa sababu sikutegemea.
Ndio.
Unajua mtu ukisha kuwa umeshajifungua unaona basi umeshamaliza, lakini kama mtu kuna watu wanakaa wanafikiria kwamba kwa mahusiano mazuri, tujenge mahusiano mazuri, tushauriane, tusaidiane, na kwa sababu sisi kimsingi mimi ni mlezi, napewa hicho cheo, sio cheo, sema jukumu
Exactly.
Okay.
na waziri wangu kwamba mimi ndio mlezi wa sanaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidia.
Sawa sawa.
Mnapokwama mimi niko very free na niko very simple. Kwa hiyo mimi kubwa tu naomba tuendelee kushirikiana, na mimi nitaendelea kuwapa ushirikiano kwa jambo lolote lolote ambalo mnaona kwamba sisi kama wazee wetu inaweza kuwasaidia.
Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Lakini kubwa nawapongeza vile kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kuendeleza sanaa yetu, na kama ambavyo umezungumza kwamba mnatafsiri hii movie ya Sultani.
Ndio.
Mwanzoni nikawa najiuliza ni kina nani hawa, kwa sababu mnavyoongea yani inaonyesha kabisa uhalisia.
Yes.
Ya, kwa mimi nawapongeza sana, lakini kubwa kwa kazi ambazo wote mnazifanya za sanaa. Mnaendeleza sanaa na tunaona kabisa kwamba sanaa yetu sasa hivi inapiga hatua tofauti na kule ambako tulikuwa tumetoka.
Yeah.
Ya, kwa mimi naendelea kuwatia moyo tuendelee hivyo hivyo, na ndio maana sisi kama wizara pale tunapopata muda tunajitahidi sana kuwa karibu na nyinyi. Kwa tutaendelea kushirikiana.
Asante sana.
Mimi ndio mlezi wenu. Wengine hapa japokuwa ni dada zangu, wengine hapa ni mama zangu.
Amen.
Kweli.
Lakini kubwa tu ni kuendelea kushirikiana.
Okay.
Mimi ninawashukuruni sana sana. Yaani sina neno zuri la kusema, lakini ninawashukuruni sana. Sana kwa sababu kwanza wasanii ni wengi, lakini why you?
Thank you.
Na watu waliojifungua ni wengi, why me?
Thank you.
Yeah. Kwa hiyo hilo tu mimi naona kabisa kwamba kwa kweli nyinyi ndio watu ambao mnajali na mna moyo wa upendo na mnatupenda sisi viongozi wenu na mnatuthamini.
Asante sana.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa niaba ya familia yangu waliopo na ambao hawapo, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, lakini tunaomba isiwe mwisho jamani. Siku nyingine mje, hata mtu unapita pita tu.